Kwa kweli ni kwamba Mungu ametusaidia katika mambo mengi sisi kama kanisa na kama taifa. Yako mambo mazuri mengi yamefanyika. Ukiangalia miradi mikubwa ya kimkakati imefanyika, kwa mfano bila kutaja yote, lakini SGR, bwawa kubwa la umeme ambao sasa juzi imefanyika tukio kubwa la kwanza kujaza maji kwenye bwawa lile, na kazi zingine kubwa, hata ujenzi wa daraja kubwa la Magufuli la JPM la Kigongo Feri kwenda Busisi. Kazi kubwa zinaendelea na nzuri. Tuna kila jambo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo ametusaidia, kwa sababu unajua mipango ni ya mwanadamu, lakini jawabu la moyo latoka kwa Mungu. Sawa sawa na Mithali 16 ule mstari wa kwanza. Lakini mistari hiyo mstari wa 3 inasema kwamba tumkabidhi Mungu njia zetu zote, naye atakwenda kutenda. Kwa hiyo naamini sisi kama Watanzania kwa ujumla tumekuwa tukimwomba Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka huu wa 2022, na kwa kweli Mungu amejibu maombi na sala zetu. Lakini la pili, amani ambayo iko katika nchi hii naamini kwamba imetoka kwa Mungu, na ni kwa sababu ya ile nia thabiti ya viongozi wa kiroho na viongozi wa serikali pamoja na jamii kwa ujumla, kwa pamoja kuweka nia ya pamoja ya kuweza kulinda hii tunu kubwa tuliyopewa na Mungu ya amani katika taifa hili la Tanzania. Ninaamini haya ni mafanikio makubwa tuliyoona, na tunamwamini Mungu pamoja na changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, tulikuwa na mvua ambazo hazikuwa nyingi sana katika maeneo mbalimbali, lakini tulimuomba Mungu na Mungu naye akasikia na akajibu. Mvua zimenyesha kwa kiwango chake, watu wanalima, tunategemea kwamba watu watavuna mavuno mazuri. Lakini kuna mambo pia hapa na pale katika jamii ambayo hayakosi yaliyokuwa yanaonekana na kasoro. Kwa mfano, kule kunyanyapaliwa kwa watoto, kwa wanawake, vifo vya kwenye jamii vya ajabu ajabu ambavyo naamini vinatokana na shetani. Lakini pamoja na hayo tumemwomba Mungu na tunaamini kwamba serikali yetu sikivu imeweka mkakati wa kukomesha mambo haya yasiendelee, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila jambo lililopo limetokana na Mungu, na hakuna chochote mwanadamu ambacho anaweza kapokea kisiporuhusiwa na Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwamba Watanzania wameendelea kuwa watulivu na kuheshimu mamlaka iliyopo. Kwa mujibu wa maandiko katika Warumi ile sura ya 13 inasema, heshimuni mamlaka, kwa sababu kila mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Kwa niombe tu kwa washauri wa Tanzania wote kwa pamoja, wakubwa kwa wadogo, washikamane na serikali iliyoko madarakani, waweze kutenda kazi kwa pamoja, kwa sababu palipo na umoja kuna nguvu, na mshikamano unasababisha mambo makubwa kutokea kuliko ambapo kulikuwa na migawanyiko hapa na pale ambayo haina tija na haina mafanikio yote. Kwa hiyo katika mambo ya mwaka huu unaofika karibia kufika mwisho, hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu ametusaidia kuyafanya, na tunatarajia kumuona Mungu akifanya zaidi katika mwaka 2023. Ni mwaka ambao tunaamini utakuwa ni mwaka wa utulivu, ni mwaka wa kuona matokeo makubwa, ni mwaka wa kuona matendo makubwa yakifanyika, kwa kuwa hata miradi mingine ambayo inayoendelea itakuwa inakaribia kukamilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kimatendo ambavyo watu wataviona, na naamini kwamba matendo yanaongea kuliko maneno. Kwa kweli yako matendo mengi makubwa ambayo yamefanyika, hatuwezi kufanya kwamba hatujaona kitu. Kuna mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake na watendaji wote kwa kusimamia kwa makusudi kabisa hizi kazi kufanyika. Shule zetu zimejengwa, kwa kuna kilio kikubwa cha wanafunzi Wengine wanasomea kwenye darasa moja na wanafunzi 100. Wengine yani majengo hayana hadhi hata kuitwa darasa. Lakini kwa neema ya Mungu, kupitia kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameweza kupata fedha na madarasa yamejengwa nchi nzima, na watoto sasa wamesoma katika mazingira rafiki. Lakini pia kwa mwaka ujao mimi naona kwamba kutakuwa na changamoto ya sekondari au shule za upili, kwa sababu ukiona wanafunzi wameongezeka kwenye shule ya msingi, maana yake inazaa changamoto nyingine kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo tumuombe Mungu kwamba juhudi zifanyike pia kwa mwaka ujao 2023 ili kuongezeke kupanuka kwa shule za sekondari, kwa maana miundombinu ambayo ni rafiki kuwezesha wanafunzi kusoma katika utulivu. Hiyo ni moja. Ya pili ni kuendelea kulinda amani, kwa sababu amani ni mtaji mkubwa sana. Amani ni mtaji mkubwa. Sisi kama viongozi wa kiroho, mimi nawashauri viongozi wenzangu bila kujali imani zao na madhehebu yao, kwamba katika mafundisho yetu na mahubiri yetu kwenye madhabahu zetu lazima tukazie kuwahamasisha watu kulinda amani, kuishi pamoja kwa kuheshimiana, na hata wanasiasa kufanya kazi ya kisiasa kwa kuvumiliana, kwa sababu lazima si kwamba wote tuamini kitu kimoja, lakini naamini kwamba pamoja na hayo yote lazima watu walinde kwamba pamoja na kwamba tunapishana kwenye mawazo na mtazamo, lakini lazima kitu cha msingi kwamba sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni ndugu, isiwepo sababu ya kututenga na kutuletea mgawanyiko isiyoleta faida. Matukio mimi yaliyonisikitisha sana na kushtua moyo wangu ni yale ya watu waliokuwa wanajiua eti kwa sababu ya wivu wa mapenzi, au mtu kumuondolea uhai mwenzake eti kwa sababu ampenda sana na amekuwa na wivu. Hayo mimi yalinisikitisha. Lakini la pili ambalo lilishtua moyo wangu ni ajali ya ndege ya Precision iliyopata ajali kule Bukoba na watu kupoteza maisha. Nafikiri hayo matukio mawili kwa mwaka 2022 ndio yalishtua moyo wangu na kuweka kumbukumbu mbaya ambayo tunaamini Mungu kwamba ni muweza yote, hata ruhusu yakatokea tena katika mwaka unaokuja wa 2023. Na pia of course watu ambao wamefariki katika mazingira ambayo ni ya tatanishi, hayo yote yanaleta kumbukumbu mbaya, na tunaomba Mungu kama kanisa kwamba watu waishi maisha marefu, maana ndio kusudi la Mungu. Amen. Mimi na wewe tumepata neema ya Mungu kwamba tumefika mwisho wa mwaka na tunakwenda kusherehekea sasa mwaka mpya. Kwa hiyo sherehe hizi kusudi lake kubwa inatakiwa ni kumshukuru Mungu na shukurani hata kwa watu mbalimbali ambao wametumika katika kuchangia maendeleo ya mtu mmoja au taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ninachosema, lengo la sherehe hizi iwe ni shukurani, ni kila mtu amshukuru Mungu kwa jinsi yake anavyojua, lakini siwe sasa sababu ya kuleta fujo na zaidi sana ule usiku ambapo wanapokuwa wanapokea mwaka, watu wengine wanaenda mbali na kuvuka mipaka, wanaenda kupiga kelele, wanaenda kupiga madebe, wanakwenda kuchoma matairi kwenye barabara zilizojengwa kwa fedha ya mlipa kodi kwa gharama kubwa. Hiyo haistahili na haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu kimsingi sio lengo la kupokea mwaka au kusherehekea katika kumalizika kwa mwaka na kuanza kwa mwaka mpya. Kwa hiyo niombe tu kwamba hekima itumike na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Neno langu la mwisho kwa Tanzania ni kwamba wawe na nia ya kuwa wamoja, lakini wafanye kazi kwa juhudi na uzuri na ubora, Kwa sababu kila mtu duniani kote, ulimwenguni kote, wanatafuta mtu mwenye roho ya ubora, kwamba mambo yetu tukiyafanya tuyafanye kwa uzuri na kwa ubora na kwa utaratibu wa hali ya juu, lakini zaidi yote tukiishi kwa mshikamano na amani na utulivu, tutaona maendeleo mazuri na Mungu atatusaidia, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeheshimu umoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.